Ya mimi na mwanao ni nani aondoke humu ndani?
Nilikuwa nahitaji mkojo wake.
Huh? Derek, kunipangishia nyumba? How?
Mzee wa mapenzi Sharukani.
Kwa hiyo ukaona una mamlaka ya kumwadhibu?
Ninayo vizuri sana.
Next time.
Sitaki mje mnitaje kwenye huu ujinga wenu. Na wala sitaki hata shilingi 100 yako.
Kuna mtu mwingine kakushauri au ni wewe tu na serikali ya kichwa chako umeamua? Kwa sababu katika siku umeongea kiutu uzima ni leo umeongea kiume yani.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Unyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Baby sis, vipi, how are you? Uko poa?
Siko poa kabisa kaka.
Uko sawa? What's wrong?
Yaani kaka, najiona kabisa nashindwa kuendelea kukaa kwa mama mdogo. Nafsi yangu haina amani tena kuendelea kukaa pale. Yaani kaka, mimi ninachokuomba ufanye tu mpango mimi na mama tuhamie kwako.
Nancy, kuna tatizo gani tena? Unajua kabisa mama mdogo ndio mtu anayemwangalia mama saizi. Kwa nini?
Kaka, mimi sijapapenda tu kukaa pale. Na ninaona kabisa nikiendelea kukaa pale maisha yangu yatakuwa hayana amani.
Nancy, mdogo wangu, saa ingine anatakiwa uishi kuendana na mazingira halisi. You know that. Yule ndio mdogo wake mama, ndio mtu pekee ambaye anamwangalia mama right now. Na mama anahitaji uangalizi wa mtu mzima, unajua anavyoumwa. Wewe na mimi hatuwezi kumwangalia, just the two of us. You know that, don't you?
Kaka, mimi nitaweza. Yaani niko radhi ni ajili hata ma housemaids wanne. Ili mradi tu amwangalie mama. Lakini sio mimi kuendelea tena kukaa pale kwa mama mdogo.
Kwani kimetokea nini Nancy?
Kaka, mimi naomba tu nikikwambia kitu unielewe. Please nakuomba. Mimi sitaki tu kuendelea kukaa pale. Alafu hata hivyo ukiangalia sehemu yenyewe iko loko sana na unajua kabisa mimi maisha yale siwezi na sijazoea.
Anyway, nitafanya utaratibu ili muhamie nyumbani, okay? I will see what I can do. It's not easy, sawa? So I'm not promising kwamba ni kesho au kesho kutwa. But I will work on that soon, okay?
Basi kama kaka kweli ndio hivyo mimi nitafurahi sana. But please nakuomba kakangu usichukue muda.
I won't. Sawa, tajitahidi. Don't worry.
Yaani inamaanisha kwamba sitaki kukaa kwa mama.
Okay.
Haya basi acha mimi niende nikuache. Tutaongea sijui kwenye simu.
Yeah, tuongea kwenye simu. Just be in touch. Sawa. Nitakucheki. Bye bye.
Hey.
Hey.
Mm-hmm.
Vipi?
Yeah, everything is great.
Zoezi limeendaje?
Sijamwachia hata nafasi ya kupumua, as you know me.
Mhm.
Yeah, nilimwacha tu kidogo alipoingia mtaani, but aliporudi akanikabidhi kopo on the spot.
Una uhakika kipimo ambacho umempa daktari ni chake na it's not otherwise?
Exactly. Exactly.
Okay. You know, Misa anataka kuniharibia mipango yangu. And I can't let that happen.
Hawezi.
Hmm?
Brother, mwisho wa siku wewe ndo mwenye maamuzi.
Hmm.
Do you understand?
Right.
Iwe ana mimba au hana mimba, utaoa mwanamke unayempenda. Kuna muda lazima ujue furaha yako iko wapi.
Hmm.
Sio kupelekeshwa.
But mama, unaongea kama mtu ambaye humjui mama yetu jinsi alivyo. Yaani hataki kusikiliza la mtu, yeye ni command all the time.
Come on.
But this time, sitamruhusu mama tupelekeshe hivi. I will not.
That's the point.
Yep. Sitamruhusu.
Hapo sasa upo na mimi. Hmm?
Mm-hmm.
Zile nidhamu zako za uoga zote na heshima iliyopitiliza naona sasa imefika mwisho. So count on me, brother, okay?
Thank you, my sister.
Yeah.
Thank you.
Always for you.
Thank you.
Nakumbuka tulikoishia mama. Tena leo uzuri siendi kazini, niko off. Nataka kuitumia vyema siku yangu. Yaani nataka mpaka ikifika usiku niwe kidogo nimepata mwanga kuhusu familia yangu.
Usihofu, mimi niko vizuri tu. Yaani niko vizuri sana kuendelea na historia yetu. Wewe tu ndo ulikuwa busy na mambo yako ya kazini.
Sasa mama, kazi yenyewe ndio inayotupa riziki humu ndani. Inabidi niheshimu sana.
Ni kweli lakini.
Nalijua hilo mwanangu, ndo maana nikakuachia fanya shughuli zako kwa uhuru.
Haya. Nakumbuka last time tulivyoongea, tuliishia, uliniambia baada ya baba yangu kurudi na mama yangu mjini na kuamua kuishi pamoja. Vita kubwa sana ilitokea baina ya baba yangu, mama yangu na huyu mwanamke mwingine wa baba yangu. Nataka kujua hii ilikuwa ni vita ya aina gani?
Aha. Baba yako baada ya kumuoa mama yako na kuja naye hapa mjini, mapenzi yalielemea sana kwa mama yako kiasi kwamba muda mwingi alikuwa anatumia kwa mama yako kuliko kwa yule mchumba wake alikuwa anaishi naye.
Taratibu mama. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba babangu na mamangu walivyotoka kijijini, walivyofika mjini, walikuwa wanaishi nyumba moja na huyu mwanamke mwingine?
Hapana. Alivyomuoa mama yako, kupunguza machungu ya yule mwanamke, alimnunulia nyumba nzuri na akamhamishia kule. Baba wa watu alijitahidi akapanga zamu, siku 2 kwa yule mwanamke, siku 5 kwa mama yako. Sasa hapa ndo hivi ulipoanza kwa yule mwanamke mwingine yule.
Ila babangu nako alikuwa na ujasiri. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo vitu vyote alikuwa hajui kwamba ataweka chuki baina ya watu wawili.
Unajua, sikiliza mjomba, nikwambie. Huwa wanasemaga kuwa mwanamke akiamua jambo lake huwa ni hatari sana. Mimi niseme hivi, mwanamme akiamua jambo lake, hususan swala la mapenzi, usimwambie kitu chochote kuhusu mpenzi wake, usimuulize kitu na wala usimshauri. Anaweza akafanya kitu kimoja cha hatari sana, alafu sisi sote hapa tukamshangaa.
Kumbe ndo mnavyokuaga.
Mjomba, hivyo.
Anayosema mjomba wako ni kweli kabisa, ndio aliyomtokea baba yako. Mapenzi yalimtawala ya mama yako mpaka alibaki na kuwa na akili kama ya mtoto mdogo. Ule wivu mkubwa ukamuingia yule mwanamke. Akaona sasa njia rahisi ya kusababisha baba yako na mama yako waachane, yeye awe karibu na mama yako. Alianza kumsoma na kumjua kiundani. Sasa ndio unajua kwamba yule mwanamke wa baba yako alikuwa msomi.
Karibu. Asante sana.
Habari za kazi?
Nzuri tu. Hivi ulisema wewe na bosi wangu mmetoka kijiji kimoja?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nilikuwa nahitaji msichana wa kazi wa nyumbani kwangu kutoka kwenye kijiji chenu, maana nasikia mna adabu kweli kweli.
Hapana, mimi na mume wangu sijatoka kijiji kimoja. Mume wangu alikuja kijijini kwetu kwa ajili ya matibabu tu.
Matibabu?
Ndiyo, Na ndo tulijuana hapo.
Oh. Kwa hiyo wewe na familia ya Dismas hamfahamiani kabisa?
Hapana, siwajui. Hata makabila yetu yapo tofauti.
Kwa hiyo unataka kuniambia Dismas alikuwa mwenyewe kwa mapenzi yake?
Ndiyo, toka aliponiona alinipenda sana na kutaka kuchelewesha kunioa.
Una bahati sana mwanamke wa kijijini kupendwa na mwanaume tajiri mwenye mvuto. Hongera sana.
Asante, hata wewe pia una bahati kupata bosi mpole na mwenye upendo na kila mtu.
Asante. Haya Tina, ngoja mimi nikuache. Ila naombi moja tu.
Ombi gani hilo?
Natamani sana uwe rafiki yangu mkubwa, sababu mimi sina marafiki. Sababu nakuwa busy sana na kazi hadi nakosa muda wa kuwa na marafiki.
Nimefurahi sana kunichagua mimi ni rafiki yako. Msichana kama mimi wa kijijini nisiyekuwa na elimu kabisa, kupata rafiki kama wewe msomi ni jambo la ajabu sana.
Usiongee hivyo, urafiki hauchagui elimu wala utajiri. Pia naomba mazungumzo yetu yabaki kati yetu sisi wanawake. Sio unamhadisia kila kitu mumeo, sababu ni bosi wangu na namheshimu sana.
Usijali, hata sisi kwetu hatukufunzwa hivyo. Tumefunzwa kuficha siri kama wanawake.
Haya basi, acha mimi nikuache.
Haya, karibu.
Asante sana.
Haya, karibu sana.
Basi yule mwanamke aliumia sana kuja kujua kwamba baba yako kumbe hakulazimishwa na wazazi wake kumuoa mama yako. Kumbe kamuoa mwenyewe kwa mapenzi yake jamani.
Mungu wangu. Kwa hiyo sasa ikawaje?
Yule mwanamke alijiweka karibu sana na mama yako, ili mradi tu amchunguze ili kulipiza machungu yake aliyosababishiwa na baba yako.
Maskini mama yangu. Kwa hiyo alijikuta ameingia kwenye vita bila yeye mwenyewe kujijua. Maskini.
Na haikuwa vita ndogo. Yule mwanamke alianza kubadilika kuwa shetani mkubwa na kuanza tena kuchukua vyombo vya baba yako na mali zake, anahamisha taratibu kuweka kwenye mikono yake.
Hapo sasa ndo alipochokoza nyuki hapo. Na sidhani kabisa kama ameishia pazuri.
Yule dada alikuwa na Mungu wake, aliishia pazuri sana tena sana. Badala yake sasa baba yako na mama yako ndo waliishia pabaya.
Kwa hiyo mama, mbali na huyu mwanamke kumpeleleza mama yangu, ni mbinu gani nyingine mbaya ambaye alikuwa nayo dhidi yake? Alikuwa anataka kufanya kitu gani?
Na kweli, maana unajua mtu kumnyang'anya tonge mdomoni, mtu hawezi kukubali hivi hivi tu.
Kabisa.
Lazima atakuwa amefanya kitu kimoja kikubwa sana, alafu watu wengine wapate kujifunza katika ile jambo atakalolifanya.
Na kweli baba yako amani ilitoweka na kuwa na mawazo sana. Yaani kila siku alikuwa ni mtu wa kuwaza tu. Nakumbuka kuna siku moja aliniambia, Kisu, najuta kuwa tajiri.
Kwa sababu gani?
Aliniambia kutokana kuwa na fedha nyingi. Ndio maana yule mwanamke aling'ang'ania sana, ili mradi tu babako na mamako wasiishi kwa amani.
Kwa hiyo baada ya baba yangu kuonesha mapenzi ya waziwazi kwa mama yangu na kuachana na huyu mwanamke aliyemfanya kuwa tajiri, ni kitu gani kilimpelekea mpaka mamangu kufungwa jela?
Lilitokea tukio la kusikitisha na kuumiza sana katika roho za watu, lililopelekea mama yako kufungwa maisha jela, na huku baba yako akipata kifo cha kusikitisha. Jamani, Dismas alikuwa
Odi. Wenyewe jamani, wenyewe.
Hongera sana Boss Derek. Mkeo ni mjamzito. Ni jambo la kushukuru sana Mungu sababu siku hizi kumekuwa kuna challenges nyingi nyingi sana kwenye masuala ya uzazi. Kwa hiyo I hope kwamba utakuwa na furaha sana kusikia swala hili. Pia ningependa niwakaribishe wewe pamoja na mkeo kwa ajili ya kliniki. Nataka aanze kliniki mapema sana. Hii itamsaidia katika ukuaji sahihi wa ujauzito wake. Pia kuna dawa ambazo atapewa Hizo anatakiwa ameze mara moja. Yeah, kwa hiyo anatakiwa umsaidie kwa karibu sana na kumsimamia.
Okay. Yuko wapi yeye?
Yuko mapumzikoni. Alianza kujisikia vibaya ghafla mara baada ya kumchukua sample.
Okay. Asante. Shall we?
Moyo wangu unaniambia huyu mwanamke ana mimba. Na kama kweli ni mjamzito, basi sio yako.
I know. Na mimi na feel the same. But let's just go. Tusiharakishe. We'll find out later.
Okay. Let's see. Doc.
Yes.
Huyu mwanamke akiamka huko dini, mwambie sisi tumeondoka.
Okay.
Akipata nguvu ainuke aende kwao. Not to our mansion. Do I make myself clear?
Yes.
Thank you.
Utamwambia hivyo eh? Asante.
Okay.
Haya.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
We Sakina, wewe mbona mzito kiasi hiki? Yaani muda wote hujamaliza kufanya usafi bado?
Nilikuwa nafanya usafi chumbani kwa kaka Lorenzo.
Chumbani kwa Lorenzo. Haya, imekuwaje umeenda kufanya usafi chumbani kwa Lorenzo? Au unamtaka Lorenzo?
Hapana dada, ila aliniita akaniambia nimfanyie.
Wewe ukamfanyia usafi chumbani kwake. Na huyo mwanamke wake alikuwa wapi?
Ameondoka naye asubuhi sana.
Kwa hiyo wewe tena ukajikuta Mama Maria, si ndio? Unaweza kufanya usafi kwenye vyumba vya watu. Sikia nikwambie kitu Sakina. Naomba ukome kufanya kazi yoyote inayohusiana na Lorenzo. Humu ndani alikuajiri ni mume wangu. Utafanya kazi zangu mimi na zinazomhusu yeye tu, na sio mtu mwingine. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri.
Sawa dada, nimekuelewa.
Tena nikikukuta unafanya chochote ambacho hakikuhusu, hautoamini macho yako. Yaani utaondoka humu ndani mchana jua kali huku unalia, na wala sitakuonea huruma.
Samahani dada, sitarudia tena.
Mimi thamani yako hainisaidii chochote. Cha muhimu naomba tu ufate kile nilichokwambia. Sawa?
Sawa dada.
Haya, naomba umalizie haraka hapo uandae chakula. Mume wangu leo anawahi kurudi.
Nilifanikiwa kuonana na Madam Veronica kama nilivyokuambia, lakini aliponiona alishtuka sana. Alikuwa ni mtu fulani hivi kama alikuwa amini amini hivi. Sasa sijui alivyosikia Nuru anakusaidia akajua ni yule Nuru tajiri aliyomsaidia kupata ubunge. Hata sijui alikuwa anafikiria nini.
Tungejua kama nadhani ni Nuru huyo, wala usingeenda kwanza. Tungemwacha achanganyikiwe zaidi. Halafu hata mimi sikuwa na mawazo kabisa na huyo Nuru tajiri. Sikuwa na mawazo naye kabisa.
Ila kiukweli nimefurahia sana ujio wako. Yaani umemtetemesha sana yule mwanamke. Na hii inatupa sisi matumaini ya kumuondoa madarakani na kumiliki nusu ya utajiri wake. Kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo na sababu pia tunazo.
Unajua Nuru, lazima mipango ianze haraka sana. Nataka tutengeneze timu yetu watu watatu, ukiwemo wewe lakini. Kwa sababu muda hatuna, inabidi tufanye hili jambo haraka iwezekanavyo.
No baby. Yaani toa kabisa hilo wazo la kuongeza watu. Yaani me and you tunatosha kabisa kumshughulikia yule mwanamke. Wala sikusumbue kichwa kabisa. Ili mradi tunajua yaliyomo kwenye red book, basi niamini hakuna kitakachotufelisha.
Sasa tunaanzaje? Tunapangaje mipango?
Cha kwanza, nataka uende ofisini kwake, uonane naye uso kwa uso na umwambie unajua kila kitu kumhusu yeye. Kisha umweleze matakwa yako unayoyataka ayafate. Akikataa sasa, tutajua nini cha kufanya. Mimi nafikiri tuanzie hapo.
Unadhani atatishika kweli yule mwanamke? Manake yuko imara yule.
Mpenzi wangu, usiwe na wasiwasi naye kabisa. Mimi najua wapi utambana yule mpaka atanyosha mikono juu. Wewe niamini mimi, si ndo engineer mwenyewe.
Sawa, mimi nakuamini sana.
Ila nataka hii kazi ianze haraka iwezekanavyo, kwa sababu uchaguzi wa mwakani nina mpango wa kugombea na Veronica ndo atakayenisafishia njia.
Na ndio maana nimekuja mapema kukwambia. Kwa hiyo hiyo kazi inaanza leo leo. Mpaka kufikia kesho tutakuwa tushajua kila kitu na tushajua kitu ambacho tunaenda kuanza nacho. Ila unatakiwa wewe yani asubuhi na mapema uende ofisini kwake uonane naye. Pia tujue ni silaha gani ambayo tunaenda kuanza nayo.
Sawa, hakuna shida. Mimi najua nakuamini sana wewe.
Yeah.
Yangu.
Niambie.
Shoga yangu, yani mguu unaovoniona nimekuja bibi unistiri.
Vipi?
Maana mwenyewe nikikwamaga huko najua kabisa kuna shoga yangu jenyewe hilo. Yani hajawahi kushindwa na kitu.
Kivu, hebu acha maneno yako. Niambie kitu gani kimekusibu? Maana unajua umenitoa kwenye kikao kizito na mama.
Shoga, leo kuna shughuli hiyo. Inaitwa msuto ugali. Umenielewa? Lakini hapa dada yako unavyokuambia. Huko bibi naenda kuumbuka. Yaani sijapeleka unga wala banio la kusongea ugali. Alafu shughuli yenyewe sasa inaitwa msuto ugali. Hivi waza hapo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unahitaji nini?
Shoga yangu mimi na shida na 15,000 tu. Yaani ukinipa 15,000? Ah, mimi na wewe tuzuliane. Mimi na wewe hatuna kesi kabisa.
Aya, poa, ngoja basi nikakuchukulie.
Shoga yangu nisikize kwa makini. Alafu kwanza kwenye shule uwepo. Maana sheria pale bibi kila mtu anakuja na shoga yake wa kumtunza wakati wa kuchamba. Inaitwa futa jasho hiyo, pozesha koo. Upo. Maana si unajua mambo ya misuto tena. Ukiwa unaongea fulu jasho linakutoka, unaambiwa koo lote linakauka. Kwa hiyo kazi yako itakuwa moja. Mimi wakati nachamba dada yako, wewe kazi yako hapa tu unatunza bila chamba, unatunza na chamba, unatunza, unanifuta zangu jasho, unanipozesha koo, mambo kama hayo shoga yangu.
Hivi Kivu, yaani wewe mpaka leo hujanijua mimi ni mtu aina gani? Kwa mimi nifike kabisa pale kwenye sijui nini unaita
Msuto gani?
No. Ngoja nikupe cha kwako, uwahi kwenye shughuli yako, sawa? Ili mimi niwahi kikao. Nimemwacha mama, tuko tunaongea.
Jamani, wewe na wewe mama yako jamani, kama anakupa risala tena.
Ngoja.
Yaani mama yako naye ana romo. Mimi nijua Bidoto tu ndo ana romo, kumbe paka nani Bikisu. Romo, ngenga. Paka tushinde kuongea na ndugu zetu jamani, tumekuja kwa ndugu zetu basi tuje kuwabeba twende zetu huko tukavimbe. Mtoto mweupe tuende naye huko tukavimbe tujioneshe tena.
Vipi, unajisikiaje kwa sasa?
Naendelea vizuri. Vipi umeshampa nani mume wangu majibu?
Yeah, nimeshampatia.
Okay, samahani dokta. Naomba unitie umwambie kwamba nimeshaamka nataka kuzungumza naye.
Ameshaondoka.
Ameondoka?
Yes, ameondoka. Mara kwanza nimeona kama amepigiwa simu ya emergency. Kwa nahisi kwa kuna dharura ambayo imetokea.
Anaondokaje sasa kabla hata hajaja kuniangalia naendeleaje? Au haukumpa majibu ya kwamba mimi ni mjamzito?
Of course nilimpa na nilimuonyesha. Ila nahisi itakuwa kuna jambo la muhimu ambalo ameenda kulifuatilia.
Ina maana jambo gani muhimu zaidi kuliko mtoto wake? Anyway, asante sana dokta.
Okay, bila asante.
Basi naomba niandalie karatasi la majibu please.
Okay, sawa, haina shida.
Okay. Karibu.
Kuna kazi nilimpa Nama na kuhakikisha ameongeza mamaids humu ndani, lakini pia nilimwambia ahakikishe kwa wale vijana wa kiume wale anawapa kazi wahakikishe wamezunguka hii nyumba yote na kuweka kila kitu sawa, kwa sababu maandalizi ya sherehe ya kaka yako yameshafika mbali sana, siwezi kubadilisha.
Kweli kabisa mama. Unajua kuna muda kama mama unatakiwa kuwa na maamuzi ambayo hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kayaingilia au kuyapinga.
Yes, I know.
Na kwa sasa jinsi ilivyo, Misa ni mjamzito. Kwa ndo tutakiwi kabisa yani kupoteza huo muda. Tunatakiwa tuandae hii engagement iweze kwenda haraka sana Na vile vile hata maandalizi ya harusi yaweze kuanza kabla hata mimba haijakuwa kubwa.
Ni kweli? Yaani mwanangu, sijui hata nikwambieje. Nilikuwa namuomba Mungu zaidi ya miaka 35 ili nipate mjukuu. Na heshima hiyo kubwa anaenda kunipatia Misa. Sasa hapa ninawaza. Yaani sijui nimtafutie zawadi gani kubwa itakayotikisa moyo wake. Hata sijui.
Mama, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kumfurahisha Misa kama kuona anaolewa na Derrick. Unajua mimi naongea sana na Misa, mara nyingi tumekuwa tukiongea. Misa anampenda sana Derrick na najua hilo. Sasa mimi nasema tu tusije tukapoteza hii nafasi au huu upendo ambao huyu msichana yuko nao. Kwa sababu Misa hajawahi kumpendea Derrick uwezo wake. Mapenzi ya Misa kwa Derrick ni mapenzi ya kweli, mama.
Hilo mwanangu limeisha, niachie mimi. Yaani nitahakikisha nalisimamia mimi mwenyewe na linafanikiwa. Trust me.
Basi sawa mama, mimi ngoja nikuache niende kazini. Mambo mengine tutaongea baadaye nikirudi.
Okay, lakini mimi leo nipo, sitatoka. Sababu nategemea kwenda kwenye ziara hiyo ya huko vijijini. Kuna mambo hapa nayafuatilia, niweke sawa kwanza kabla ya kwenda huko kazini.
Sawa, haina shida mama.
Haya.
Sakina, jambo.
Jambo, shikamoo kaka.
Ulifanikiwa kufanya usafi chumbani kwangu?
Eh, ndio kaka.
Okay. Sawa.
Afu mshenzi wewe. Sasa ole wako rudie tena hiyo tabia yako. Na kuona unavyomuitikia itikia kwa kumnyenyekea. Wewe anakulipa mshahara huyu? Au unataka kujipendekeza sana, sio? Muone sura lake baya.
Sakina, mbona nguo ambazo nimeziacha pale juu ya kitanda ili ufue umeacha pale pale?
Abe kaka.
Maana yake nini?
Dada ameniambia nisizifue.
Unasemaje?
Dada ameniambia nisizifue.
Kwa hiyo wewe ndio umempa ruhusa huyu ya kutofanya kazi zangu?
Ndiyo. Nimemkataza sikufanyie chochote kile. Kama unataka kufanya kazi zako mwajiri msichana wako, lakini sio mwajiri mimi.
Oh, okay. Sasa na wewe mtafutie huyu pa kulala, kwa sababu hawezi kulala kwenye nyumba aliyojenga mamangu. Nenda kamtafutie sehemu ya kulala kama anafanya kazi zako tu peke yako. Sijui umeelewa vizuri?
He? Atalala humu humu ndani. Kwani utamfanya nini sasa?
Eh. Sakina, ukimaliza kufanya huo usafi, nenda kachukue zile nguo kazifue. Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Yeah.
Wewe umesema nini mpuuzi wewe? Umemjibu nini?
Alichokujibu ndicho ambacho kinapaswa kujibiwa. Yes, atafanya huo usafi na wewe huna cha kumfanya chochote. Sijui umeelewa vizuri? Na acha kumtisha mtoto wa watu wewe. Wewe mwenyewe si ulikuja hapa kigagula tu unanuka majasho, mbuzi mmoja tukakufanya at least uonekane binadamu katika fungu kubwa la mbuzi wengi. Sasa hivi unataka kuongea nini? Atafanya huo usafi na atafanya kazi zangu zote ambazo mimi nataka zifanywe humu ndani.
Sasa mimi ndo nimemwambia asifanye, tutaona.
Sasa atafanya kazi alafu nione unamgusa. Hey, my friend, ukimgusa huyu babu yako humu ndani ataongea mwaka mzima, maana nitakachokufanya atakuwa kutamani tena. Atakuletea wenzio humu ndani. Pumbavu wewe.
Haya.
Shoga.
Haya hapo. Hapo sawa.
Hey, ndugu yangu hapo umenifaa. Yaani hapa ndio unapokupendeaga. Yaani kwenye matatizo una shida maskini, kama una hela ujivunge. Yaani wazi. Unajua wewe mtu wewe. Yaani una baya. Baya una.
Kivu, nenda kwenye shughuli yako utachelewa. Miacha nirudi ndani.
Shoga yangu unajua kuna muda mimi, yani kuna muda mimi kama mimi natamani hata wewe ungekuwa dada yangu. Hivi unahisi mimi ningekuwa nateseka huku juani na zulula huku juani jua kali linanipiga unafikiri? Ningekuwa nimekuja kukaa kwenye nyumba la kifahari kama hili na mimi ningekuwa na rangi kama yako, rangi nzuri. Nakwambia hizi shida, hata kitaulo ukipaka kikolei.
Kivu bye bwana.
Kwenye jumba la kifahari kama hili. Nakwambia lakini shoga yangu umenifaa. Yaani umenifaa. Yaani hapa 15,000 tu zangu mchango, 5,000 bibi napiga kisichana. Nataka nijidabue kwanza, nijitie modi. Yaani leo msuto leo utaeleweka. Atajulikana leo hapa mchawi nani, mwanga nani.
Mama, basi nyamaza. Mama, sasa wewe ukilia hivyo Mimi unategemea nitakuwa kwenye hali gani? Ha? Hebu calm down, jikaze mamangu. Hebu jikaze. Unieleze nini kilitokea baada ya hapo.
Nisikize dada, ngwambie. Ili ukitaka usiendelee kuteseka, ni bora ukautua huo mzigo kwa kutueleza sisi ukweli.
Naumia sana Kimoka, nikikumbuka Dismas alipokuwa ananilea kama mtoto mdogo. Oh, kifo chake kinaniumiza sana. Naona hata mimi sasa ndio mwisho wa maisha yangu. Kifo chake kimebadili sana maisha yangu mimi. Lazima niumie.
Basi mama. Kwanza mama, mi nataka kujua ni nani aliyetangulia kufa kati ya baba yangu na mama yangu.
Alitangulia baba yako kufa.
Kama baba yangu alitangulia kufa, kwa nini mamangu alienda jela? Ina maana mamangu ndio alimuua baba yangu?
Hapana.
Sasa kama hapana, nini kilitokea? Na hichi kifo cha kikatili ni wakina nani walikifanya? Na kama mamangu alishiriki, kwa sababu gani mama?
Dada, tunarudi kwako. Maelezo yamenyoka kabisa hayo. Na uwanja ni mweupe, hauna magugu wala wadudu. Hebu tueleze siri ilikuwaje haswa.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Marahaba, vipi?
Shikamoo mama.
Marahaba Derek, za huko?
Salama.
Sasa mbona tunasalimiana hivyo kiumaima? Ina maana unashindwa hata kukaa tukasalimiana vizuri?
Sijisikii vizuri mama. Naomba tuongee baadaye. Please.
Winama. Huyu kaka kwa na nini? Kimetokea nini huko hospitali?
Majibu ya hospitali ndio alomfanya wewe hivyo.
Kuna nini?
Misa mjamzito.
Eh?
Lakini kaka Derek hampendi Misa na wala hataki kuzaa naye. Mama, hebu fanya kitu. Eh?
Nifanye kitu? Nifanye kitu gani sasa? Wewe mpumbavu nini? Mungu. Mungu, nilikuwa nakuomba kila siku, leo umesikia kilio changu. Yaani nilikuwa nakuomba Mungu nisiondoke kwenye hii dunia kabla sijapata mjukuu. Leo umesikia kilio changu, asante Mungu.
Yaani mama, kabisa unafurahi na kushangilia. Huoni kama tunaenda kumpoteza kaka Derek? Eh?
Yaani nina furaha siku ya leo. Na kuanzia sasa Misa ndo atakayekuwa malikia kwenye nyumba hii.
Unasemaje mama?
Nasema hivi, Misa ndo malikia mpya kwenye nyumba hii. Chochote atakachokitaka kisipingwe. Tena hebu niitie Mohamed mimi niwaelekeze nini cha kufanya.
Mama, hatumtaki Misa humu ndani.
Nimewaita hapa kutokana na utovu wa nidhamu mliouonyesha hapa kazini. Mnatoleana maneno makali mbele ya wagonjwa, na mbaya zaidi, Salome, unafikia hatua ya kuwakatalia dawa za wagonjwa wa Dr. Miri. Hii imekaaje?
Sijawahi mtukana wala kukatalia dawa aidha. Ukiona mgonjwa hajapewa dawa, basi ujue dawa husika hazipo.
Ripoti ya dawa zikiwa hakuna, huwa naletewa mimi haraka sana ofisini. Hizo dawa unazosemea wewe kwamba hakuna, ni dawa gani hizo?
Ni nyingi, mimi sijaziweka zote kichwani.
Alafu ni kwa nini mnatukanana? Eti Dr. Miri.
Bosi, mimi nadhani mtu sahihi wa kujibu swali lako ni huyo hapa mrembo wetu wa dunia. Binafsi sijawahi kutumia hata sekunde yangu moja kumtukana huyo binti, lakini yeye kutwa kucha ananiandama. Labda atuambie shida nini mama?
Acha kutembea na mwanaume wangu. Kwa nini usitafute wa kwako?
Unang'ang'ania kumnyakua kwangu kwa nini?
Unajua bosi, ninakuheshimu sana. Kiukweli ninakuheshimu sana. Lakini hiki kikao kinakuelekea naona kabisa kitaisha kwa amani. So kama hutojali naomba niwaacheni.
Mimi ndo nimewaita hapa baada ya kuona ugomvi wenu unachukua sura mpya. Sasa niwaambie tu, kuanzia leo hii, sasa hivi yani, kwa yoyote kati yenu, yeyote kati yenu atakayeanzisha ugomvi, basi ajihesabie kuwa hana kazi. Nimemaliza. Kila mmoja aende kaendelee na shughuli zake.
Hivyo ya ng'ombe usiokuwa na faida, naomba nikuulize swali langu moja tu. Moja tu, alafu unijibu kwa usahihi. Ni nani alokuajiri humu ndani?
Ni wewe dada.
Sasa kama mimi nilokuajiri humu ndani nikakufukuza kazi, unafikiri huko unakojipendekeza anaweza kukupa nafasi ya kuendelea kuwa humu ndani?
Lakini dada, mimi sikuona vibaya kumfulia na hali ya kuwa ameniomba nimsaidie.
Wewe usinifanye mimi mpumbavu, umenisikia? Hivi unataka kushindana na mimi humu ndani au? Maana naona sikuelewi, yani unafanya vitu ili mradi unafanya tu.
Hapana dada, ila niliona tu nimsaidie. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza, sitarudia tena.
Mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Muda mfupi tu uliopita umetoka kuomba msamaha, lakini umekuja kuyarudia yale yale niliyokukataza. Sasa ngoja huyo alokuajiri na kukuleta humu ndani arudi, alafu ndio utaona mimi au huyo mwendawazimu mwenzio ni nani mwenye mamlaka humu ndani. Mshenzi wewe. Maana unaona unataka kujitia kama wewe ndio mfanyakazi bora wa taifa. Sasa nitakukomesha.
Alo? Aya, sawa, nakuja. Aya.
This is not fair. This is not fair kabisa baba. Yaani mimi siwezi kuendelea kukaa humu ndani kabisa na nyie. Yaani kuanzia leo nasema ukweli, nakwambia wewe ni baba yangu. I cannot do this no more.
Nini tatizo?
I'm tired na mambo mama anayafanya.
Hebu kaa basi, hebu tuongee. Hebu kaa.
Mama hawezi kushikilia furaha ya kila mtu humu ndani baba. Kama ni siasa ni huko nje, kama ni uongozi ni huko nje. When she's here, she's only a mother, ni mama tu. It's just not right.
Sikiliza.
Yeah.
Tuongee kama wanaume tena kwa utulivu. Ili kujua tatizo ni nini na nini cha kufanya. Kuna shida gani?
Sitaki kuwa na Misa. And ma haelewi, ni kama tena lazimisha tu, lazima yani. I just don't want to be with her.
Ninachojua mimi, Misa ni mwanamke unayempenda sana. Na ndio maana tunahangaika hapa siku zote hizi ili tuhakikishe kwamba wewe umefunga ndoa na Misa.
Baba, nadhani unajua vile ambavyo Misa alinifanyia. And you know that was not right.
Na mpaka leo hii moyo wangu haujaridhia kabisa kumsamehe au atakuwa naye. But mama analazimisha sasa.
Sasa kama mapenzi yamefika mwisho, si umwache tu mwanangu. Wewe angalia furaha yako kwanza, sio kumfurahisha mama yako wakati wewe mwenyewe unapata tabu.
Kumkosea mama nafikiri naona kwa kama ni kitu kibaya sana. Yeye kama mzazi anastahili heshima. But sometimes unafika mahali unafikiria, what do I do?
Basi ufuata ushauri wa mama yako.
So hicho ndio kitu pekee unachoweza kuniambia.
Sasa unataka niseme nini? Mimi nimekuambia usimuendekeze mama yako na uhakikishe kwamba unafanya lile ambalo moyo wako unataka. Wewe hutaki. Mwanaume huwa anaamua kuchukua maamuzi magumu, hata kama yale maamuzi wakati mwingine anamuumiza mtu mwingine, lakini maamuzi ya kiume.
Okay. Thank you.
Yaani kule tulipokuwa siku hizi kama tunaweza tukafika hapa tukafanya hili jambo.
Pole vipi?
Acha fujo.
Pole.
Kuna kitu nilitaka niwakumbushe.
Ndio nikajikuta napatiwa.
Pole.
Leo tumefanikisha hili swala. Nilitamani sana.
Ila jamani, mbona mmependeza sana hivi?
Mwanamke kupendeza.
Ndio mmependeza kiasi hiki.
Tunasherehekea uhuru wako Nandy, maana ulikuwa kifungoni ya swa shoga yangu.
Mpenzi, ndoa sio jela kusema uvumilie mpaka kifungo chako kiishe ndo uwe huru. Hapana. Ukiona mateso na manyanyaso vinazidi, unasepa zako.
Mimi siondoke. Yaani kutoka kwenye nyumba wala siwezi kutoka. Ila nataka nifundishe G kitu kimoja ambacho hawezi kuja kunisahau kwenye maisha yake hata siku moja. Na wala hataweza kumnyanyasa mwanamke wa aina yoyote ile chini ya jua. Labda sio mimi Nandy.
Wazo lako nimelipenda Nandy. Ifikia hatua wanaume tuwape fundisho. Yaani wasitunyanyase tena, wasitupe manyanyaso. Maana manyanyaso yanazidi mpaka inatosha sasa Nandy.
Inatosha kwa kweli shu. Hapa kwa hapa nilipofikia inatosha. Sasa hivi mimi niko huru. Na nafurahia uhuru wangu. Na hapa ndo kwanza picha limeanza. Wacha nyinyi endeleeni kuangalia show.
Leo bubu kaongea leo. Mji utachangamka. Nasubiria kwa hamu kuona hiyo revenge kwa G. Ila usije ukaumia wewe.
Nalo neno.
Baby, mimi hata siwezi kuumia tena. Wewe subiri, I'm relax, eh? And I enjoy the show. Utaona mwenyewe.
Kelele moja kwa Nandy yake. Wewe! Kelele moja kwa Mwarabu
wewe.
Hongera mpenzi.
Isabella. Isabella ni nani? Na je, kwa nini bado yuko hai?
Yupo hai na ana nguvu sana. Huwezi kumkaribia, utahatarisha maisha yako mwanangu. Isabella alipanga mauaji ya baba yako. Na wakati huo mama yako akiwa mjamzito wa mimba ya miezi 3.
Mungu wangu.
Baada ya kutokea
Kwa babangu
alikwenda kutoa ushahidi wa uongo.
Kwa mama babangu alikufa kifo cha kikatili sana.
Desire, wewe hutakiwi ulie, sawa? Kwa sababu ukilia hii siri yenyewe tutaambiwa karne nzima. Kinachotakiwa wewe ujitahidi, sawa, na kuvumilia kidogo ili tuipate picha kamili ya familia yako.
Sawa mjomba. Mama, endelea.
Mamako akakamatwa na kufunguliwa kesi ya mauaji, na Isabella akaenda kutoa ushahidi wa uongo. Mamako akatumika
Akatumikia kifungo cha maisha jela.
Kwa mama, ina maana mamangu hakuweza hata kupata mwanasheria wa kumtetea. Hakuweza.
Haikuwa rahisi. Kwanza mamako hakuwahi kupata darasa hata hili moja. Alikuwa hajui kuandika wala kusoma. Hili ndio tatizo lililochangia yeye kufungwa.
Baada ya hapo ikawaje?
Alipata kifungo cha kutumikia jela maisha, na ndio wewe ulipopata msaada uliokufanya uwe wewe leo.
Na huyo mtu ndio tunamtaka huyo. Kwa sababu mtu ambaye anaweza kukusaidia kwenye tatizo kubwa namna hii, kiukweli huyo ndo anayefaa na anatakiwa aangaliwe kwa jicho la huruma sana.
Mtu aliyekuwa msaada kwa mama yako na alikuwa mtu mwema sana kwa baba yako na familia yako wewe ni Madam Veronica, ambaye sasa hivi ndio waziri.
Madam Veronica. Madam Veronica huyu mamake Derrick. Huyu mheshimiwa waziri.
Ndio huyo huyo mwanangu, hakuna mwingine tena.
Kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa.